Rais wa Urusi Vladimir PUTIN yeye mwenyewe ndiye aliyeidhinisha hifadhi kwa kiongozi aliyeondolewa madarakani wa Syria Bashar al-Assad, kulingana na vyanzo vya Kremlin. Assad na familia yake waliwasili Moscow mwishoni mwa wiki baada ya vikosi vya upinzani kushika udhibiti wa Damascus kumaliza utawala wake wa miaka 24. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari Jumatatu hii, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alithibitisha kuwa uamuzi wa kumpa Assad hifadhi ulifanywa na PUTIN mwenyewe. Maamuzi kama haya hayawezi kufanywa bila mkuu wa nchi, ni uamuzi wake, alisema Peskov. Hata hivyo, alikataa kutoa maoni kuhusu mahali alipo Assad kwa sasa au mipango yoyote ya mkutano na PUTIN, akisema hakuna mkutano kama huo katika ratiba rasmi ya rais. Mikhail Ulyanov, mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi, pia alithibitisha uwepo wa Assad Moscow, akisisitiza dhamira ya Urusi ya kuunga mkono washirika wake. Urusi haiwasaliti marafiki wake katika hali ngumu, tofauti na Marekani, alisema Ulyanov. Kuondolewa kwa Assad kunafuatia kuimarika haraka kwa wapiganaji wa Hayat Tahrir al-Sham HTS na vikundi vingine vya upinzani ambao waliteka Damascus Jumamosi baada ya kuchukua udhibiti wa maeneo muhimu ya Syria. Pia wapiganaji hao walipandisha bendera ya upinzani katika ubalozi wa Syria huko Moscow Jumatatu kuashiria mwanzo mpya katika uongozi wa Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi iliripoti kuwa Assad alijiuzulu kwa hiari baada ya mazungumzo na vikundi vya upinzani, akihakikisha uhamisho wa madaraka wa amani. Licha ya hayo, Kremlin imeendelea kuwa na ukimya kuhusu mustakabali wa kijeshi wa Urusi nchini Syria. Peskov alisema mazungumzo makubwa yatahitajika na wale watakaokabidhiwa madaraka. Urusi imekuwa mshirika mkuu wa Assad wakati wote wa mzozo, ikidumisha kambi za kijeshi na msaada wa kidiplomasia. Ingawa Moscow imehakikisha usalama wa shughuli zake Syria, maafisa wamesema changamoto zimejitokeza kufuatia kuanguka kwa utawala huo. Kila juhudi inafanywa kuwasiliana na wale wanaoweza kutoa usalama, alisema Peskov. Huku hali ikitulia, jamii ya kimataifa inaendelea kufuatilia kwa karibu jinsi uongozi mpya wa Syria utakavyosimamia hatua hii muhimu na jukumu gani Urusi itakuwa nalo katika mustakabali wa nchi hiyo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.